Kwa maana ya nauli watu zimepanda bei, mbolea zimepanda bei. Kwa kupitia hilo hususan ukiangalia mji wa Tunduma una foleni kubwa, barabara hamna mpaka saizi, wakati lile ni lango kubwa sana sana na linaingiza uchumi mkubwa sana. Kwa sisi kama Chadema tunahitaji tume huru ya uchaguzi, tunahitaji katiba mpya ili tunapoingia kwenye uchaguzi achaguliwe mtu ambaye anaweza kuwatetea wananchi. Lakini awali ya yote nimemwona mwenezi wa taifa akiwa amekuja Songwe ili aangalie kusema Watanzania wanateseka katika nchi hii. Kuna watu wengi sana wanadai madeni kuidai serikali. Serikali imeshawadhulumu watu wengi sana mpaka sasa hivi wakandarasi, watu wanatoa huduma zao halmashauri, ila dai pesa nyingi sana. Lakini amekuja pale Makonda, watu wamenyanyua mabango zaidi ya watu 600. Sasa kama wale wachache tu na Makonda kupata fursa ya kuwasikiliza, unafikiri watu wangapi ambao watu wanadhulumiwa? Wengine mpaka CCM imemdhulumu mtu nyumba, wao wanachukua kodi kwenye nyumba ya mtu, lakini Makonda leo anatoa majibu pale. Ndio maana tunasema tume huru ya uchaguzi, tukichagua viongozi ambao Watanzania wakichagua viongozi ambao wanawapenda, ambao wanawasimamia, ambao kwa kupitia katiba mpya ambayo itakuwa na uhuru, itakuwa na usawa kwa kila mtu, tunafikiri mambo yatakuwa safi, Watanzania watatendewa haki. Kwa ndio maana tunadai katiba mpya. Sisi kama Wanasongwe tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunaenda kufanya maandamano kuiambia serikali kusema mmeshindwa kuongoza. Songwe kuna RPC, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa, kila aina ya CCM viongozi wako wapo, lakini leo anakuja kusikiza Makonda. Ina maana ni wazi kuwa serikali imeshindwa kuongoza hii nchi. Na kama serikali kwa imeweka watu wake kuhakikisha wanasimamia maslahi ya wananchi, haya malalamiko leo Makonda singeyapata. Yaani kini macho tu Makonda anafika pale anaanza kuwaambia kwa sababu eti wangapi wenye matatizo? Unafikiri sasa amekuwa mhubiri au ni mtu yule anayetoa mapepo? Wangapi wanakuwa na matatizo? Njoni hapa. Anaivua serikali kusema serikali Songwe haipo. Na kama serikali ipo, haya matatizo kwani hawayaoni? Hawa Watanzania wanaodhulumiwa sio wako wanaenda kutoa malalamiko kwenye ofisi zao. Kwa hiyo nimesema hivi, serikali lazima itathmini kusema itoe katiba mpya ili hao wanaochaguliwa waajibike kwa wananchi, wasiajibike kwa serikali, kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa baada ya kusema hayo, nitoe tu wito kwa waandishi wa habari kusema si kama mkoa wa Songwe tuko tayari kwenda kuandamana kuiambia serikali kusema Watanzania hatujakubaliana na mambo wanayofanya. Sio muda wa kuzungumzia mambo ya maji. Sio muda wa kuzungumzia mambo ya barabara saizi. Kwa miaka walioongoza CCM. Saizi tunazungumzia barabara, hakuna asilimia hata 50 ya kusema barabara. Hakuna hata huduma ya afya hata asilimia 50. Leo wamejenga hospitali, lakini ukienda kule madaktari hamna, madawa hamna. Yaani kila kitu kiko chini. Umeme hamna umeme. Walisema mvua maji hamna, saizi mvua imenyesha, watatuambia nini? Sawa, watatuambia nini? Kwa mimi nasema natoa wito kwa Watanzania, kwa Wanasongwe wote watunge mkono kwa kuhakikisha hili jambo tunalifanya kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa mimi kama Chadema watunge mkono, tukafanya maandamano na serikali isikie. Na kama haitasikia, kuna jambo ambalo Watanzania wakichoka hawa baadaye watakuja kwanza kulaumu kusema tunahitaji mwafaka wa kitaifa pamoja, hawatakuja kuupata. Baada ya kusema, nashukuru sana waandishi wa habari, asanteni sana.